Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kutupigania katika maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatuepusha nayo. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Letu ni kuendelea kumtumainia, letu ni kuendelea kumsadiki. Tunapomtumainia, tunapomsadiki, mwenyewe atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda ku somo letu la leo, tunapata kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Lakini yeye akawaambia, "Yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee." Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Jamani, hii ni hali mbaya sana, ni hali ngumu sana, kwamba unajua naweza nikasaidikia mahali hapa, lakini kwa sababu hauna mtu wa kukuongoza, hauna mtu wa kukutetea, haufikii huo usaidizi. Unaona vizuri kwenye hili bwawa, unaona vizuri kwenye hili bwawa, mimi naweza nikaponea hapa, afya yangu inaweza ikaimarikia hapa, nikawa vizuri, lakini hauwezi ukaponea hapo kwa sababu hauna mtu wa kukupeleka hapo. Kuna mahali pengi ambapo unafikiria unasaidika, lakini hauna mtu. Kwa sababu hauna mtu, wewe unabaki nje ukiteseka, unabaki nje ukiumia, unabaki nje ukisikia tu vibaya, kwa sababu hauna mtu wa kukupeleka majini. Tumsifu Yesu Kristo. Hauna mtu wa kukupeleka majini. Nitatoa maelezo baadaye. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Baada ya hayo, hayo ni mgani? Yesu alikuwa amemponya mwana wa ofisa, mwana wa ofisa. Baadaye tukawa na sikukuu Yerusalemu, na Yesu akaenda huko. Na huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Na neno la Mungu linasema humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Hao wagonjwa walikuwa wanakaa hapo ili wakati maji yanapotibuliwa, Wanaingizwa kwenye maji na wanakutana na uponyaji wao. Wanaingizwa kwenye maji na wanapata afya. Wanaingizwa kwenye maji na wanakuwa vizuri. Na mara nyingi watu walikuwa na watu wao, walikuwa wanawatetea, wanawasaidia kuingia katika maji haraka haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo hivyo tunaambiwa palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Miaka mingapi? 38. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka 38, huyu mtu sio mtoto, huyu ni mtu mkubwa, hizi ni miaka nyingi. Yaani umeteseka kwa muda mrefu. Umeteseka kwa muda mrefu. Huyu mtu sidhani kama alifurahia kukaa hapo. Ni kwa sababu hakuwa na mtu wa kumuingiza katika maji yanapotibuliwa ili aweze kupona, ili aweze kupata afya, ili aweze kuwa vizuri, ili afya yake iweze kurejea. Jamani, mimi na wewe na sisi ambao tunatusikiliza wana Padre Pio, kuna mahali pengi ambapo inatakana tusaidikie. Kuna vile tunahitaji msaada, kuna vile tunahitaji mambo yetu yashughulikiwe, na tunajua hapa ndio natakana pashughulikiwe, hapa nitasaidikia hapa, lakini kwa sababu wewe hauna mtu wa kukusukuma hapo, huwezi ukapata. Tunapotafuta kazi, kuna mahali unaweza pata kazi, lakini kwa sababu wewe hauna mtu wa kukutetea, huwezi ukapata. Kwenye kampuni yako wanahitaji mtu ambaye ako na ujuzi kama wako, lakini kwa sababu hauna mtu wa kukutetea, aseme fulani ako hapa, huwezi ukapata. Kuna nafasi za uongozi zinahitaji watu ambao ni kama wewe na sifa kama zako, lakini kwa sababu wewe hauna mtu uko juu wa kukutetea kwenye halmashauri, kwenye sijui nini, kwenye uongozi, hauwezi ukapata. Unapata mtu anatoka nje anapewa, mtu anatoka mbali anapewa. Hata watu ambao wewe umewatrain wanapata hizo nafasi na wewe unabaki nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Unabaki nyuma. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anaumia sana kwa sababu kwa mwenyewe haezi jisaidia, jisukuma aanguke kwenye maji. Hata kitambo afika hapo, mtu mwingine ashafika. Kitambo ufikisha barua zako kwa mkubwa, mwingine ashafikisha, kwa sababu ako na wa kumfikishia. Ako na wa kumfikishia. Ako na wa kumfikishia. Miaka 38 sio miaka miwili. Yaani inamaanisha umeteseka kwa muda mrefu. Jamani, inauma sana unapoteseka. Unaona mahali penye nitakana usaidikie, mahali penye nitakana maisha yako yabadilikie, lakini huwezi fikia hapo kwa sababu huna mtu. Watu wanachukua tu watu wao wanawasongesha, mashangazi zao, nieces zao, binamu zao, ndugu zao, kaka zao, watu wa ukoo wao, watu wa kabila lao, watu wa nchi zao, ndio wanasongeshwa mbele na wewe unabaki nyuma kwa sababu hauna connection na hawa watu. Wanasongesha tu watu wa kwao peke yao ndio wanapewa hiyo nafasi ya kubadilisha maisha yao, ya kukutana na uponyaji, ya kukutana na mambo makubwa kutoka kwa Mungu, kukutana na vitu vikubwa tu, na wewe unaachwa nyuma, unabaki unaumia, unabaki unateseka. Hauteseki kwa sababu wewe haufai, unateseka kwa sababu wewe hauna mtu wa kukusukuma hapo mbele. Unateseka kwa sababu wewe hauna mtu ambaye atakusongesha kwenye maji.
Atasongesha barua zako kwenye kuweka jina lako kwa list ya watu ambao wanaenda kupata promotion, kwa list ya watu ambao wanaenda kuchukuliwa ama kufanyia kitu fulani. Angalia maisha yako. Angalia maisha yako jinsi tu ulivyo. Maisha yako ingekuwa vile uko hivi, ungekuwa umepiga hatua, lakini kwa sababu hauna mtu wa kukusukuma kwenye maji. Mpaka Kristu. Basi hapa palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Inamaanisha kama alikuwa na miaka 20, saizi alikuwa na miaka 58. Kama alikuwa na miaka 10, saizi alikuwa na miaka 48. Kama alikuwa na mwaka mmoja, yaani miaka zimeongezeka, ni miaka mingi. Huyu ni mtu mkubwa. Maisha inakaa kama imepita kabisa. Naye alipomuona, nani alipomuona? Yesu, huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mara nyingi tunapitia kwa mateso mengi. Watu wametutesa na kutudhulumu kwa njia moja nyingine. Wanafanya hata tunachanganyikiwa. Wanafanya hata tunajibu maswali vibaya. Huyu mtu ameulizwa tu vizuri, je, wataka kupona? Nitakana jibu, ndiyo nataka kupona. Lakini sikia vile jibu anasema. Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati anapotibuliwa. Inamaanisha hata kama ninataka kupona, hakuna mwenye atanisaidia kupona. Hata kama ninataka hii kazi, hakuna mwenye atanisaidia kuipata. Hata kama ninataka hii ndoa, hakuna mwenye atanisaidia kupata. Hata kama nataka hii promotion, hakuna mwenye atanisaidia kupata. Unapata kwamba kwenye nia zetu, kwenye moyo wetu, watu wako na nia ya kutaka kitu fulani, watu wako na nia ya kutaka kupiga hatua fulani katika maisha, lakini kwa sababu ya mazingira ambayo wako ndani, kwa sababu ya mazingira ambayo wako tu ndani, inawafanya hata wasionyeshe nia yao ya kutaka, kwa sababu wanajua kuna watu ambao washasimama huko mbele kuanza kuzuia, wako tayari kuzuia, wako tayari kupeleka majina za watu wao na lako linabaki. Wako tayari kupigia watu wao debe wapate. Ndio maana mtu anasema mimi sina mtu, hata kama ninataka kupona sina mtu wa kuniweka kwa maji. Na ndio upone lazima uwe na mtu wa kukusukuma katika maji. Amina. Jamani, hatufanyi vizuri, tunafanya watu wanaumia katika moyo, kwamba hata kama wanafaa kufanya kitu fulani, hata kama wanafaa kuchukua nafasi fulani katika jamii, hawawezi zichukua kwa sababu sisi tuko tayari kuweka watu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu aliniambia siku moja, unapoona majengo imeanza kujengwa, tuseme mtu anajenga supermarket, wanajenga hospitali, wanajenga maduka, wanajenga nini, kama bado wanajenga, watu washapeana majina za watu wao. Shangazi yangu ndio atakuwa wa kupokea pesa, mwingine wa kuandika marisiti, mwingine ndiye atakuwa askari, mwingine ndiye atakuwa mpishi, mwingine ndiye atakuwa secretary, katibu. Washagawa hizo kazi. Wanapofungua jengo ndio unapeleka barua zako, walisema tulishachukua watu. Yaani inakuwa tu ni mchezo wa ndani, mchezo wa ndani. Ndio maana huyu mtu anasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati inapotibuliwa. Wakati ule nitakana kitu kipatikane, wakati ule uponyaji nitakana uingie, wakati ule nitakana mambo mazuri ifanyike, ndio unaambiwa hapana. Ndio hata utajua imefanyika. Utashtukia watu washagawana vitu, utashtukia watu washagawana nafasi za uongozi, utashtukia watu washagawana sijui maofisi, unabaki bure. Unabaki bure. Kwa sababu hatuna watu wa kutusukuma. Hakuna watu wa kusukuma makaratasi zetu. Hakuna watu wa kusukuma dokumenti zetu. Tuko tu nazo zimenyamaza.
Hata ukipeleka wanazitafutia makosa, mradi tu usipate au usipewe chochote. Mradi tu usipewe au usipate nini chochote. Hatuna watu. Jiulize mahali penye unafanya kazi, walipoleta mtu fulani achukue nafasi fulani hapo, na wewe uko na hizo vigezo, mbona hawakukuchukua? Na ukichunguza huyo mtu aliyeingia ako na mtu wake hapo wa ndani aliyemsaidia. Hata ukiona kwenye kazi wanaojaribu kukutesa na kukusumbua, wanataka ujitoe ili walete mtu wao. Wanataka ujitoe ili walete mtu wao. Wanataka ujitoe ili walete mtu wao. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, huyu mtu akaendelea akasema, kila nikijaribu kuingia mtu mwingine hunitangulia. Huyu mtu mwingine hunitangulia kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ako na mtu ambaye anamsukuma. Ako na mtu ambaye amesimama hapo, ana time kwamba maji yanapotibuliwa niweke huyu mtu wangu. Niweke huyu mtu wangu. Watu wetu wako hivyo. Watu wetu wako hivyo na maroho zao. Watu wetu wako hivyo, roho mbaya chafu chafu. Kutime vitu na kutaka kunyakua wakati huo. Kutime mambo na kutaka kuyachukua. Mradi tu wafaidike. Mradi tu watu wao wapate. Tumsifu Yesu Kristo. Enda chunguza. Chunguza hata kampuni nyingi, utapata watu, ukichunguza kama sio shangazi, ni mtoto, ni mjomba, ni mtoto wa dada yake, ni mtoto wa dada wa dada yake, ni hivyo tu. Chunguza. Na ndio hizo atakuwa mkali, atakutukana kwa sababu anajua mkubwa yuko kwa mkono wake. Sasa watu kama huyu wanapojaribu kuingia, yani unapata hata bidii zako, hata ufanye kazi kwa bidii, hautaongezwa mahali popote. Utafanya kazi kwa bidii na atakayesifiwa ama atakayeongezewa ni mwingine, lakini sio wewe. Ila hali wewe ndio umepambana, wewe ndio umeteseka, wewe ndio umepambana kufanya kazi, kufanya kila kitu. Tuangalie katika maisha yetu. Tuangalie katika vitu vingi ambavyo vinafanyika katika maisha yetu. Kama huna mtu wa kukutetea hapo, sahau. Sahau. Sahau kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sahau kabisa. Ni mara ngapi tumejaribu vitu katika maisha yetu tukakwama kwa sababu hatuna mtu wa kutusukumia mambo? Ni mara nyingi tumejaribu hili likashindwa, tumejaribu hili haliendi, tumejaribu hapa hatuendi, tumeapply kazi hatupati, na tuna kila kitu wanachohitaji. Saa hizo watakutafutia tu makosa, watasema macho zako ni kubwa, haziangalii vizuri, unaangalia kama mtu ambaye utakuwa mwizi baadaye. Wanakukataa. Wanakukataa kwa sababu huna mtu wa kukusukumia mambo.
Hata makosa inaweza tokea kazini, lakini wewe ndio unashutumiwa sana na ule mwingine, kwa sababu yeye ule mwingine ako na mtu wa kumtetea kazini. Wewe tu ndio unaumia, wewe tu ndio unafanyiwa vitu vibaya, wewe tu ndio unateseka zaidi. Hatutaki tuumie, hatutaki tuteseke zaidi. Hatuna mtu jamani. Ndio huwa nasema usiweke imani yako kwa watu, usitegemee watu, mtegemee Mungu. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakutetea. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakufungulia njia. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utashangaa na mambo makubwa ambayo Mungu atakufanyia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usitegemee watu, kwa sababu hao watu tunapowategemea, hao watu tunaowategemea wanasaidiana kulingana na mtu wao. Kama wewe sio mtu wao, sahau kabisa kusaidiwa nao, sahau kabisa kupokea chochote katika mikono mwako. Hautapokea. Watahakikisha wamekudhulumu, watahakikisha wamekunyanyasa, watahakikisha wamekutesa, watahakikisha wamefanya maisha yako ikuwe magumu na ikuwe magumu sana. Watahakikisha umebaki katika hii hali moja moja tu hiyo. Hawatajali umekaa hapa kwenye bwawa miaka 38. Hawatajali. Bora tu wameweka watu wao. Bora tu wamefix watu wao. Bora tu wamegawana vitu. Bora tu wamegawana vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema mimi na wewe tunaambia Mungu, sina mtu wa kunipeleka majini. Sina mtu. Mungu ni wewe tu wa kunitetea. Sina mtu wa kunipeleka majini. Sina mtu wa kunitetea. Hata kwenye uongozi wa kampuni zetu hatuna watu wa kututetea huko. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Mungu asiposimama kututetea, hatuna mtetezi mwingine. Mungu asiposimama kututetea, hakuna mtu mwingine atatutetea, atatupigania katika maisha. Tutabaki tunaumia, tutabaki tunateseka. Hatuna mtetezi. Hatuna mtetezi. Sasa sisi hatuna mtetezi, lakini Kristo amekuja kule ambako nitakana upate msaada, lakini sasa yeye ndio msaada mkubwa. Kristo anapokuja katika maisha yetu anabadilisha mambo. Yeye ndio msaada mkubwa.
Sasa Kristu, umesikia majibu ambayo mtu amesema, lakini Kristo hashughuliki na majibu. Anamwambia, Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako, utembee. Tumsifu Yesu Kristo. Natangaza haya maneno juu yako. Uinuke, uchukue mkeka wako, fanya nini? Utembee. Naomba Kristo akatamke neno la uponyaji juu ya hali yako, hali yangu, hali yako, hali yetu, kwa sababu hatuna mahali pengine tutakutana na uponyaji. Na Kristo anapokuja kukuponya, anabadilisha ratiba. Hutafuata ile ratiba ya kwenda kwenye maji kuchafukia hapo. Anasema tu wewe chukua mkeka, inuka, chukua mkeka wako, fanya nini? Utembee. Mungu, tumekaa kwenye bwawa kwa muda mrefu tukingoja uponyaji na hatujapokea kwa sababu hatuna mtu. Lakini kufika kwako katika maisha yetu inaenda kuleta mabadiliko, kwa sababu neno lako ni uponyaji. Kwa sababu neno lako nini? Ni uponyaji. Neno lako ni uponyaji. Kwa vile neno la Kristo ni uponyaji, naomba tulipokee, ulipokee kwa imani, kwa sababu Kristo anasema inuka, chukua mkeka wako. Usianze kusema oh, siwezi inuka. Hapana, huu ni uponyaji. Neno la inuka, neno la chukua mkeka wako ni uponyaji na utembee. Kristo anapoingia katika maisha yako anakubadilisha. Kristo anapoingia katika maisha yako anakupa mazuri. Kristo anapoingia katika maisha yako unashangaa vitu ambazo anakufanyia katika maisha yako. Anasema uinuke, uchukue mkeka wako, fanya nini? Utembee. Hali haitabaki the same. Waliokuwa na kuona kwenye bwawa, waliokuwa na kuona kwenye bwawa, huna mtu wa kusaidia. Hata wanajua tu huna mtu wa kusaidia, wanajua tu hali yako itakuwa ngumu. Wanaenda kushangaa kwamba wewe uko na mtu wa kukutetea. Amina. Wanaenda kushangaa kwamba wewe una mtu wa kukutetea, wa kukupigania wewe katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo usihofu, usiogope, usiumie, usisumbukane mahali popote. Mtumainie na kumtegemea Mungu. Ambie Mungu, mimi sina mtu, najua wewe unaenda kufanya jambo katika maisha yetu. Hata tunapoenda kufanya interview, watoto wetu tunapoenda kufanya interview, tuwaombee tukiambia Mungu, hatuna mtu wa kutupigania huko, ni wewe tu ambao utachukua makaratasi zetu zifike kwa wakubwa. Jamani, miaka 38. Na kumbuka wakati mtu aliponywa, mara mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu wengine wamefurahia wewe ukae hapa, ukae kwenye hiyo hali yako ya mateso. Kuna watu wengi sana ambao kuna furaha kwamba wewe unateseka, unaumia. Sasa watakaposikia watakapoona maisha yako yamebadilika, Yesu amekuinua na amekwambia chukua mkeka wako utembee, wataumia, watateseka, watashangaa, watakuuliza ilikuwaje, na tena watakutafutia makosa, mbona unabeba mkeka siku ya nini? Ya Sabato. Mimi nilifikiria watu nitakana wafurahie waseme, hey, fulani alikuwa amekaa hapo miaka 38, Mungu kamponya. Hawafurahii, sasa washatafuta makosa, umebeba mkeka siku ya Sabato. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu wanakuwa hivyo.
Mbona mmekuwa kwa huduma siku ambayo sio ya huduma? Mbona nini? Badala ya kufurahia mtu amesaidika. Miaka 38 uko hapo na ngoja bwawa litibuliwe, mtu atakaye kuhurumia kuweke ndani. Inamaanisha hata kule ambako ulitoka nyumbani, nyumba imeanguka chini, nyumba ambayo haikai mtu imeanguka chini. Maisha yako iko katika zero. Mambo yamekwama, hayasongi hata kidogo. Mambo yamekwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hukuwa na mtu wa kusukuma. Ndio nimesema hii hali tunakuwa nayo, tunakuwa ndani yake watu wengi. So jua tu, sio watu wengi wanafurahia kwamba umetembea, sio watu wengi wanafurahia kwamba umepiga hatua, sio watu wengi wanafurahia kwamba Mungu, kuna kitu Mungu amefanya katika maisha yako. Kuna watu wengi ambao wanaumia kwa sababu umebarikiwa, wanaumia kwa sababu Kristo ameingia katika maisha yako. So kuwa makini. Alafu pia jamani, usitarajie kupata huruma kutoka kwa watu. Watu hawana huruma. Jiulize, miaka 38 wewe umekuja na mgonjwa wako wa siku moja, wa wiki moja, haki simseme angalau tusukume huyu, tumsukume anguka hii maji apone aende nyumbani. Watu wana ubinafsi mwingi. Wanapadre Pio, watu wako na ubinafsi mwingi. Usitarajie watu kukufanyia mambo. Watu hawana huruma, watu wamejaa ubinafsi, wanataka kila kitu kiwe kwao. Kama ni kazi ni wao, kama ni promotion ni wao, kama ni uongozi ni wao, kama ni kujiongezea mshahara ni wao, kama ni kupata marupurupu ni wao, mambo yote ni wao. Wanataka kila kitu iwe ni chao. Wanataka kila kitu kiwe ni chao. Kwa hivyo tuwe tu makini na watu ambao tunafanya nao, watu ambao tunakutana nao katika maisha yetu. Sio watu wote wanatuhurumia kulingana na hali zetu. Kuna watu wengi ambao hata hawasikii huruma yoyote juu ya hali zetu, ndio maana hawashughuliki. Wewe utakaa hapa karibu na bwawa, hawashughuliki, wanasonga mbele na maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtumainie Mungu, tuambie Mungu kwamba sisi hatuna mtu wa kutuweka katika maji yanapotibuliwa, ili huyu Mungu aweze kutusaidia, ili huyu Mungu aweze kutuongoza katika maisha yetu, ili huyu Mungu aweze kutubadilishia maisha. Tumwambie, usiogope, ambie Mungu, mimi sina mtu. Tuko na hali nyingi ambazo tunahitaji msaada, lakini hatuna mtu wa kutusaidia. Ni Mungu tu wa kutusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa nasema hivi, ninapofundisha hili somo kila wakati, naombea watu ambao wako na miaka 38, na siku ya leo nitaombea watu ambao wako na miaka kati ya 38. Special offer, nitafikisha 40, ili kuna kitu Mungu awatoe kwenye bwawa, awaambie simama, inuka, songa mbele. Ama tuseme tu watu ambao wako kwa 30s, kuanzia 31, kuanzia 30, 31 kuendelea mpaka mbele, nitawaombea, na hata nyinyi wengine nitaomba, lakini hiyo ni special offer. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa maisha yao. Nakushukuru hata kwenye somo la leo ambalo umetupa. Mungu, kulingana na somo la leo, tumeona jinsi hatuna watu wa kutusongesha katika bwawa. Hatuna watu wa kutusongesha tufike hapo mbele ili tuweze kupata baraka, ili tuweze kupata kazi, tuweze kupata ndoa, tuweze kupata maisha yetu, tuweze kupata kusonga mbele. Hatuna mtu.
Ila hali wenzetu wako na watu wanawapeleka mbele, wanasongesha barua zao mbele, wanawatetea na kuwapigania. Mungu Kristo, tunaomba utuondoe kwenye bwawa. Naomba utuondoe hapa mahali tumefungiwa kwamba hatuna mtu wa kututetea. Wewe ndio mtetezi wetu, tutetee. Tunaomba neno lako la kusema inuka, chukua mkeka wako utembee, li take effect katika maisha yetu. Kuna watu wanaweza tusaidia kupata kazi lakini hawataki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi sio watu wao. Naomba mwenyewe tufungulie njia. Kuna watu ambao wanahitaji uponyaji lakini hawezi pata kwa sababu hawana mtu wa kuwapeleka katika uponyaji. Watu ambao wanataka mambo mengi ya kusongesha maisha yao, ya kutubadilisha, lakini hatuna wa kutusongesha mbele. Unapata tunaumia, tunakaa kuumia na kuumia kila wakati. Mungu Kristu, kafike kwenye bwawa ukatutetee na ukatutetee kabisa katika maisha. Tusibaki hapa tukilia, watoto wako wasibaki wakihuzunika. Neno lako libadilisha maisha yetu. Hatutaki kuendelea kukaa kwenye bwawa. Hatutaki kuendelea kukaa kwenye bwawa. Mungu tuondoe hapo. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Mungu tutetee na tupiganie katika maisha. Tunaomba breakthrough ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu. Pokeeni amani, pokeeni uponyaji wa mwili na roho, na pokeeni nguvu kutoka Mwenyezi Mungu. Haya, watu wa 30 na kuendelea. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, tumeona vile huyu mtu alikuwa hapa miaka 38 akiumwa. Dakika hii naombe hizo miaka kuanzia 30 na kuendelea. Wanaomba ndoa, wanaomba kazi, wanaomba uponyaji wa mwili na roho, wanaomba biashara, wanaomba kuendelea, wanaomba watoto, wanaomba mambo mengi. Mungu kawajalie. Ninawaondoa kwenye bwawa. Ninawaondoa hapa mahali ambapo mmefungiwa. Natamka uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu yenu. Maisha mpya. Kristo anasema inuka, chukua mkeka wako inuka. Toka hapo. Umeteseka kwa muda mrefu, umeumia kwa muda mrefu. Kristo anasema ukatoke hapo. Kapiga hatua na ukasonge mbele. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi ndani yako. Vile kweli unamtumainia na kumtegemea Mungu, naomba tu Mungu aweze kutenda. Naomba tu Mungu aweze kutenda na kutenda kabisa. Tunavunja uchafu wote, tunaharibu nguvu zote za giza, tunaharibu chochote. Na pia Mungu katuletea watu wazuri ambao watatusaidia kusonga mbele. Watu wa huruma, watu ambao watajua hata sisi ni watu tunahitaji kupokea mambo mazuri. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu uonekane kwetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Majina zetu zifike kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, ili yote ambayo tunaomba kutoka Mwenyezi Mungu tuweze kupata, ili tuweze kuondoka kwenye bwawa tukarudi kwa maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana na muondolewe kwenye bwawa.